Mwaka huu 2019 katika historia ya nchi yetu tunatimiza miaka 20 bila uwepo wa baba wa taifa, muasisi wa nchi hii, mpigania uhuru, mpigania haki barani Afrika, hususan kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa kawaida katika historia ya nchi yetu kila ifikapo tarehe 14 Oktoba huwa tuna utaratibu wa kuadhimisha maadhimisho ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo sisi kwa kuliona hilo kama ni Watanzania, lakini pia kama wasanii tumeonelea kwamba tufanye jambo la miaka 20 ya kumbukumbu ya baba wa taifa. Na tamasha letu hili ni tamasha ambalo litafanyika tarehe 12 mwezi wa 10 2019, nikiwa na maana siku mbili kabla ya kilele cha maadhimisho ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kamati hii ya maandalizi ni kamati ambayo imejumuisha, kwa kuwa jambo hili halina umiliki, huyu ni baba wa wote, kwa kila mmoja ni sehemu ya kamati. Lakini kwa kuanzia tu kwamba kamati hii mnayoiona ni kamati ambayo imejumuisha taasisi mbalimbali za serikali pamoja na taasisi binafsi na makampuni mbalimbali kwa lengo la kufanya jambo la kufanya kumbukumbu ya miaka 20 ya baba taifa. Katika tamasha hili, why sisi wasanii tumeona kuna umuhimu wa kufanya tamasha? Sisi ni kama Watanzania na ni sehemu ya Watanzania, na huyu tunayomzungumzia ndio muasisi na baba wa taifa hili. Lakini sisi tunakumbuka mengi. Ukiona hapa unaona sura za mziki na filamu. Mziki na filamu ni mapacha. Huwezi kufanya filamu bila kuwa na mziki. Na wakati mwingine pia mziki unapofanya lazima filamu iwepo, manake utashoot video na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ana historia yake. Kwa wanamziki wana historia, hasa wazee wetu wakina Hamza Kalala hapa, kina King Kiki, umeona watu wa bendi hao walifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha harakati za uhuru. Wamefanya kazi kubwa sana. Hizi bendi za dance tunazungumzia, tukizungumzia historia ya nchi hii, maana yake tunazungumzia harakati ni bendi za dance. Tu baadaye ndio tumekuja mziki wa kizazi kipya, wakati tayari hao wazee walisha struggle, wametengeneza mazingira na mpaka hapo tulipofika. Lakini sisi kama filamu pia tuna historia ya kwamba muasisi wa nchi hii aliona kuna umuhimu wa kuwepo wa tasnia ya filamu. Ndio maana akaanzisha bodi ya filamu kwa sheria namba 4 ya mwaka 76. Kwa unaweza kuona ni miaka mingi sana imepita mpaka hapa tulipofika. Sasa katika tamasha letu hili tutakuwa na burudani kuu mbili. Ni tamasha la sanaa la Mwalimu Nyerere. Tutakuwa na burudani ya mziki. Mziki tunazungumzia hapa ni mziki wa dance, mziki live, na tuna takribani kama bendi 13 ambazo hizo bendi 13 ndizo tumeungana nazo kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya hili tamasha. Kwa hiyo niseme tu kwamba kutakuwa na burudani za bendi, lakini pia kutakuwa na burudani za stand up comedy. Tutakuwa na stand up comedy siku hiyo. Kwa hiyo watu wa stand up comedy watashiriki, na watu wengine mbalimbali watashiriki. Kama nilivyosema kwamba kuelekea tamasha hili la Mwalimu Nyerere la kumbukumbu ya miaka 20 kutakuwa na program ama activities mbalimbali ambazo tutazifanya. Tutafanya kazi za kwenda kwenye mahospitali, kufanya usafi, kutoa huduma za kijamii, lakini pia tumefikiria pia katika tarehe hiyo 12 mwezi huo wa 10, kabla ya event ya jioni ya tamasha hili la Mwalimu Nyerere, tutakuwa pia na sherehe ya kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa sana aliyoifanya ambayo sisi kama wasanii tunatambua na tunathamini na tumeona mchango wake katika hilo. Lakini pia si yeye peke yake, tunapozungumzia Tanzania maana tunazungumzia Tanzania bara na visiwani. Lakini pia tutachukua nafasi hiyo kumpongeza pia Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi kubwa hawa marais wetu wanaofanya kutokana na misingi iliyowekwa na waasisi wa nchi hii hizi, kwamba Zanzibar Karume, na tunazungumzia Tanzania bara, tunamzungumzia baba wa taifa ambaye ni baba wa taifa letu sote na kwa ujumla. Kwa hiyo tuna sababu, kwa sababu toka Mwalimu ameasisi tasnia ya filamu takribani miaka mingi toka 76, kuna miongo mingi imepita ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini hajafanyika marekebisho ya sheria, Ambayo sisi kama wasanii tumekuwa tukilalamika kwamba ni sheria kandamizi kwa tasnia ya filamu, lakini ndani ya utawala huu wa awamu ya tano tumeona jinsi hatua alizozichukua rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuhakikisha kwamba kunafanyika marekebisho ya sheria katika tasnia ya filamu, marekebisho ya sheria katika tasnia ya filamu, lakini kuna masuala ya sera, marekebisho ya kanuni. Kwa hiyo tumeona jitihada hizi ni kubwa, lakini jitihada zingine ambazo sisi wote wasanii tunapaswa kumuunga mkono na kuona kweli rais huyu ana dhamira ya dhati ya kututoa hapa tulipo na kutupeleka sehemu nyingine ni wizara yetu kuwa wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ni jambo, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo sisi tunaona dhamira yake ya ndani ya Mheshimiwa Rais katika hilo. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wa kumpongeza. Tutakuwa na siku ya kumpongeza siku hiyo tarehe 12, mapema kabisa tutafanya utaratibu wa kuwapongeza marais wetu Dr. Shein na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo niseme tu kwamba hayo ndio mambo ambayo tumejaribu kuyaangalia, lakini niseme kitu kingine ni kwamba hizi bendi zote hizi, kila bendi imetunga wimbo wa baba wa taifa. Kwa hiyo Watanzania wategemee kupata message mbalimbali na kuona kwamba tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu kila bendi ishatunga na mashairi yako vizuri, lakini pia tuna nyimbo ya All Stars. Kuna nyimbo ambayo itajumuisha bendi zote wataimba wimbo mmoja, lakini pia kila bendi imepewa nafasi ya kuingia studio na kurekodi nyimbo inayohusu baba wa taifa katika mambo mengi. Baba wa taifa amefanya mambo mengi sana. Kwa kila mmoja atamzungumzia mwalimu katika engo yake tofauti tofauti, ili mwisho wa siku tuweze kumwadhimisha ndani ya miaka 20 kwamba tunakumbuka yale aliyoanzisha na tunayasimamia na tunazidi kuyapigania na kuyaendeleza pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna burudani za kutosha, kwamba nyimbo zitakuwa nyingi sana za mwalimu, na hata watu wa stand up comedy wamejipanga. Mtapata vionjo kidogo leo, lakini wamejipanga kuhakikisha kwamba na wao wanashiriki kumuelezea mwalimu katika engo tofauti, katika mambo tofauti ambayo baba wa taifa ameyafanya kama muasisi wa taifa hili.